Tabora, karibu Toronto.
Ifucha tunataka nini? Maendeleo. Maendeleo ya mawasiliano, vituo vya afya, maji, umeme na barabara. Kweli si kweli?
Kweli.
Na ili tuweze kupata hizi huduma ambazo nimezitaja, ni lazima tuwe tayari kwenda kwenye sensa ya watu na makazi ili tuhesabiwa, ili huduma hizi zije zikiwa zinalingana na wingi wenu. Ni lazima serikali iwatambue idadi yenu na ili iweze kuleta bajeti inayoendana na uwiano wenu. Sawa si kweli?
Kweli.
Sasa kingine, sensa ya watu na makazi, lazima kwanza tutanguliwe na zoezi moja, zoezi la kuwatambua mko wapi, mnaishi wapi, balozi yuko wapi. Tukishawatambua, zoezi linalofuatia ni kuwahesabu. Usipotambuliwa hata kwenye kuhesabiwa, inawezekana ukasahaulika, na ukisahaulika kwenye kuhesabiwa, maana yake hata kwenye maendeleo utasahaulika, kwa sababu mgao utakaokuja utakuja ukiwa unalenga idadi ambayo imehesabiwa, na kama wewe utakuwa ulijificha au ulienda sehemu nyingine, utakuwa umekwamisha maendeleo ya eneo lenu. Ili sasa haya yote yafanyike, na wasii na naomba tuhamasishane kaya kwa kaya, mtaa kwa mtaa, kitongoji kwa kitongoji, kata kwa kata, wote tuhamasike, tushiriki katika zoezi la anwani za makazi, ili mwezi wa 8 tuhesabiwe katika sensa ya watu na makazi, ili baada ya hapo tuipatie serikali fursa ya kwenda kupanga bajeti inayoendana na wingi wenu mliopo hapo. Mmenielewa vizuri?
Ndio.
Ifucha oye!
Kwa niaba ya wananchi wa Ifucha, tuko tayari, tumeyapokea kwa ajili ya maendeleo, anwani na makazi. Tuko tayari, wananchi wa Ifucha wako tayari kabisa, na ni waelewa na wanastahili maendeleo.
Serikali kupitia vile vile Wizara ya Mawasiliano inaanza kujenga vituo vya huduma pamoja. Vituo vile vya huduma pamoja bila kuwa na muundombinu huu haviwezi vikafanya kazi vizuri. Kwa maana hiyo, hapo baadaye utaweza kuletewa leseni zako, vibali vyako, hati zako nyumbani kwako unapoishi. Hivyo mfumo wa makazi una manufaa makubwa sana, kwa sababu utakutambulisha wewe na utahudumiwa kirahisi.
Zamani ilikuwa kama unasikia wimbo wa taifa unaweza kwenda kusikiliza kwa ajili labda kuna jambo fulani labda rais anahutubia, lakini sasa hivi unaweza ukasogea unakutana na hasa tangazo la biashara, baadaye unaona kumbe ni taarifa habari, unabidi kuendelea na safari zako, lakini inapunguza tayari heshima. Naomba kilio changu uweze kuwasilisha.
Tumesikia lalamiko la mwananchi wa Itetemia. Kwanza nampongeza sana kwa kusikiliza redio na ametusaidia kazi ya kuendelea kumonita content ambayo inatolewa na vituo vya redio na televisheni. Ninaahidi Mheshimiwa Waziri, kabla ya jioni leo nitatoa maelezo ambayo wakati tunafunga ziara yetu ya mkoa wa Tabora hilo tukio halitajitokeza tena. Wimbo wa taifa una sababu maalum ya kupigwa katika vituo vyetu, na kama unapigwa bila sababu, basi inabidi sisi tuwachukulie hatua wanaopiga, na hatua ya kwanza ni kuwaonya wasirudie, kwa sababu hapa tuna vituo vya redio tunaandamana nao hapa. Naomba mjifunze kwenye hilo kosa ambalo limetokeza. Wimbo wa taifa ni wimbo, ni tunu ambayo inatumika kwa shughuli maalum, sio kupigwa kwenye matangazo ya biashara wala kwenye shughuli nyingine zozote ambazo sio za rasmi.
Tunaahidi kwamba serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote itahakikisha kwamba tunaleta mnara ili watu wa Kakola na vijiji vya jirani muweze kupata huduma za mawasiliano.
Pamoja na kwamba tunasema kwamba tutaleta, lakini bado kuna hatua ambazo itabidi zifuatwe. Msije mkamkaba koo Mheshimiwa Diwani kwamba mbona tayari tuliahidiwa. Bado kuna mchakato ule wa manunuzi wa kiserikali, na huwa tunapitia mchakato huu ili kuondoa ufisadi katika miradi ya kiserikali, ili hatua zote zifanyike kwa uwazi kusudi Watanzania wote wajue kwamba tenda ilitangazwa Na ikapitia hatua fulani, na sasa tunakuja kwa ajili ya ujenzi wa mnara katika eneo husika. Kwa hiyo ndugu zangu, huu mchakato unaweza ukachukua muda mrefu kidogo, lakini serikali imeshasema italeta nini? Italeta mnara, na mnara utajengwa kwa ajili ya kusaidia kuhakikisha kwamba mawasiliano yanapatikana katika eneo hili.
Ni habari njema, habari njema kwa wakazi wa mkoa wa Tabora na mikoa ya jirani ya kanda ya magharibi. Sasa Supersonic Tabora Rest House na Supersonic Villa Apartment inakuletea huduma bora za malazi na chakula kupitia Super Villa Apartment yenye vyumba bora na vya kisasa vyenye huduma zote zinazokwenda na wakati. Ukiwa mahali hapa utapata huduma za watoto kupitia Super Baby maalum kwa ajili ya michezo ya watoto kama vile kubembea, kuogelea pamoja na vinywaji baridi. Unapokuwa kwenye eneo hili, tunakuhakikishia usalama wako na mali zako kwa saa 24. Ukiwa nasi utasafiri kwa raha mustarehe kupitia mabasi yetu ya Supersonic Safari kila siku kwa safari ya Tabora Kahama, Kahama Tabora. Kwa mahitaji ya nyumba, vyumba pamoja na Super Bed, tupo Uzunguni manispaa ya Tabora karibu na Malolo Hospitali. Wasiliana nasi kwa simu namba 0784444344 au 0754202003 au 0622212212. Wote mnakaribishwa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.